Kujinyonga kwake huyu mzee, najua lazima lilikuwepo wazo kwake, kwa sababu hata alivyokuwa daa alikata waya wa pasi akajinyonga. Bahati nzuri wakamuoa wakaokoa maisha yake. Baada hapo akadai nirudi Mbeya ambako ndo kwa mdogo wake. Kurudi Mbeya, alipofika hapa kwa mdogo wake akawa anang'ang'ana akakae kwenye nyumba ya mamake huko chini, ambako kupelekea akae peke yake. Shemeji yake akaona sio vizuri akakae huko peke yake, kwa sababu tena ulishampa taarifa za kusema huyu mtu muwe naye makini, toka amesikia kwamba anaumwa huu ugonjwa na tabia ya kufanya nini, kujinyonga. Afu tena imeanza ya kuanguka anguka, na unaona ikamletea kama mawazo fulani sasa kuona haina haja ya kuishi, akajikatia tamaa. Kwa leo nimeonana naye nikamsalimia. Baadaye mke wake huyo shemeji yake kama amemletea supu, akambembeleza bembeleza pale akala. Mimi nikampa pole mama watu, pole kwa kuuguza, akasema asante. Akatoka kwenda kuuza biashara zake sokoni. Huku kunyuma kama amefanya nini, amechukua jukumu la kujinyonga.
Amefika hata mwezi hajamaliza. Kaka alikuwa anaongea vizuri, tunacheka naye vizuri, anasema shemeji, kifua kina nibana sana, lakini kila asubuhi najipa mazoezi ya kupandisha mlima, nateremsha nateremsha. Na mara nyingi utamkuta amekaa hapo jioni jioni ile anaongea. Hata jana tumekuwa naye vizuri. Juzi shemeji yake anasema nampikia chips mume wangu, wakawa wanataniana taniana, mzima mzuri. Na majuzi ameanguka kifafa. Leo tumeonana naye asubuhi tumesalimiana. Sasa tunashangaa kitu gani kilichomfanya mpaka ajinyonge. Alikuwa mzima kabisa, tunaongea naye vizuri.
Hapa tulimpokea kijijini kwetu kama mwezi mmoja. Alikuwa amefikia kwa kaka yake ambaye ni ndugu yake. Kwa baada ya kumpokea mwezi mmoja, afya yake haikuwa vizuri, na kwa mujibu wa ndugu tulivyokuwa tunawasiliana wakati tunampokea kabla ya tukio hili, walikuwa wametoa taarifa kama ni mtu ambaye ameumwa sana, kwa sababu alikuwa na baadhi ya matukio ambayo kidogo yalikuwa yanashtua shtua. Kwa hiyo walinipa taarifa ili kusudi kitu chochote kikitokea tujue kabisa kulikuwa kuna dalili zote za chochote kutokea. Lakini pia kulikuwa kuna dalili za tukio hili kwa mujibu wa wanafamilia. Baada ya kufika hapa kuangalia kama kunaweza kukawa kuna namna ya kumuokoa, bahati mbaya tukawa tumechelewa. Toka siku ya jana usiku alikuwa akipiga simu kwa ndugu zake kuambia kuanzia kesho mje kwenye msiba wangu, kesho mje kwenye msiba wangu. Bahati mbaya ndio hivyo, ndugu akapuuza, na mimi bahati mbaya nilikuwa mbali kidogo. Kwa hiyo labda ningekuwa karibu tungejaribu kufika. Kwa hivyo siku ya leo imefika, familia imeendelea na majukumu kama kawaida, familia kujitafutia uchumi wao. Wametoka hapa nyumbani, na kawaida muda ambao wamejinyonga alikuwa amepiga mahesabu kwamba hakuna mtu na kunakuwa hakuna mtu nyumbani.
Mgonjwa alikuwa anaumwa na miaka kama sijui ni 20 sasa, ni muda mrefu. Kwa alikuwa anaishi ni Dar es Salaam. Kwa huko Dar es Salaam nako akawa anawasumbua, anasema anataka kurudi Mbeya kwetu. Na kwenyewe alijaribu kujinyonga, alikata kamba ya pasi. Akasema nako alitaka kama kujinyonga. Lakini ikawa imeshindikana. Baadaye akawa ameng'ang'ania, akasema yawezekana kweli anataka kurudi nyumbani. Ndio toka wamemleta, sijajua sio ni wiki kama ya tatu hii. Ndio hivyo, lakini maneno yake mara nyingi alikuwa akiongea anasema mimi nakuaga, anasema mimi naenda sokoni, anasema yeye na mimi nakuaga, ukirudi naweza usinikute. Siku za nyuma hizo. Naambia ni sikukutu naenda wapi? Ha, unaweza kukuta nimekufa. Naambia ni kitu kisichowezekana, huu unakemea. Anacheka basi. Kwa leo ameamka, ila toka jana napo hakuwa vizuri, akawa anataka kama kutoka nje. Nikafunga mlango, akawa tumebaki na funguo, na yeye akabaki kuna funguo alibaki nayo, nikamwambia chukua kufuli lingine ndio ubanie basi, akabana hivyo. Kwa hiyo alivyo nani alivyolala, ila usiku halikuwa anatoka na amka, unaona anapapasa mlango anarudi, namsikia mnamwangalia anarudi analala. Ikawa hivyo. Asubuhi ameamka na penyewe akawa anaongea ongea maneno yake kama ya kufa. Ni kweli nikamwaga naenda sokoni, akasema haya. Hapo akabaki kimya. Kwani nimetoka, nimeondoka, nimekaa. Mtoto akawa ametoka shuleni anakuja ndo ananiambia mama, baba kule kajinyonga. Basi kawa hivyo. Nakuja kweli namkuta